Wewe polisi kufanyaje? Polisi alifanya nini?
Chawa wangu mwanangu.
Kwani polisi yenyewe ndo Polisi wenyewe ndo wale.
Njoo uwe chawa wangu.
Kwani polisi wenyewe ndo wale? Ndo wale. Hamna mtu wale.
Bwana Faza amepata matokeo leo, unazungumzaje mechi ya leo?
Mechi wachezaji wamecheza vizuri. Watu wamejituma, tofauti imeonekana, kila mtu anajua wajibu wake. Hii ndio nayo Simba walikuwa wanaitaka sisi sasa. Ingawa wametumwa kutukamia, kutupiga, lakini angalia performance ya Simba, uwanja uko umeelemea upande mmoja. Hii ndio Simba brother. Hii ndio Simba. Wasubiri tu. Acha inyeshe tujue panapovuja ni wapi.
Kipindi cha kwanza ilionekana ilikuwa ni ngumu kupata matokeo ya haraka goli.
Sasa hivi kwa ligi ilipofikia sasa hivi brother, kila timu inakuja kuikamia Simba. Umeona mwenyewe mechi ya Biashara wamepewa hela, umeona mechi ya Dodoma Jiji wamepewa hela ikamie Simba. Lakini mjomba mkubwa mkubwa tu, unasikia mjomba mkubwa mkubwa tu, londo ukubwa tu. Na mimi nasema hivi, sikiza kwa makini brother, naongea kabisa. Ikifika raundi ya pili utasikia TFF Simba, serikali iko Simba, Simba inabebwa, wacha wapige kelele. Wewe wacha wapige kelele. Simba inaanza pole pole. Ndio tunaanza hivyo mjomba. Pointi ngapi? 7 hizo. Haya, habari ya mjini. Hata sisi
Bwana inakuwaje?
Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Game imeisha salama, tumepata alama tatu, alama ambazo muhimu, lakini tukiangalia baadhi ya waamuzi kusema kweli hawajatutendea haki, kwa sababu kuna goli letu moja lile tumenyimwa ambalo goli halina utata wote. Kwa hiyo tahadhari kwa waamuzi, tahadhari kwa waamuzi, kama wanatumwa, kama wanafanya chochote, naomba wachezeshe mpira fair kabisa, kwa sababu goli lile halina utata wote mahala popote. Hata nyewe ndugu waandishi wa habari mliangalia, sawa bwana, ile haikuwa offside, sio offside. Lakini awali ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana, tumeweza kupata pointi tatu na nguvu zetu tunaendeleza, na kila mmoja anakuja aweze akatoka.
Leo umepata matokeo mechi ya juzi, mlitoka kupoteza mechi hapa. Unadhani labda wachezaji kuna kitu gani ambacho itakiwa wameongezewa na mwalimu huyu wa sasa hivi?
Mwalimu kama mwalimu yeye, kwa sababu ameona mapungufu, nadhani amekaa na wachezaji wake na kueleza jamani, pale makosa yafanya hivi, na ukiangalia ile mechi ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nadhani mwalimu kwa hilo ameliona, amelishughulikia, na sisi wana Simba tunaeleza wachezaji wetu na walimu na viongozi wetu wasivunjike moyo kwa matokeo.
Vipi?
Safi mwanangu. Alafu kingine na washauri viongozi na wachezaji wasisikie mawio makelele. Pia kuna watu pale waangalie. Umeelewa vizuri? Unajua wengine wa trend mpaka Simba afanye vibaya ndio wana trend kwenye mitandao. Sasa wasitumie hizo kauli, wasitumie hizo mitandao. Waangalie wafanye vitu kwa busara. Sawa, kocha kweli kajiuzuru, tumefurahi kocha kajiuzuru. Umeelewa vizuri eh? Atafute kocha mwalimu mpya, lakini kocha wa viungo, kocha wa makipa yule. Wale wako vizuri. Umeelewa vizuri eh? Wale waturudishie tu kwa kweli, tunawaomba. Wasisikize, wasipaniki. Kuteleza sio kuanguka. Huwezi jua Mwenyezi Mungu labda tutakuwa tumeangukia huku, saa nyingine huku tutakuwa mabingwa, utajuaje? Umeelewa vizuri? Shirikisho tutachukua ubingwa. Amini usiamini. Hata ndani, kuanzia ndani. Mimi naambia hivi, Simba, ngoja nikwambie. Simba anachukua ubingwa mara hizi. Simba anachukua ndani, anachukua ubingwa na shirikisho anachukua.
Bwana shukrani.
Amini.
Upande wa kupachikaji wa mabao, sasa hivi Simba inaonekana kuna ukata wa kupata mabao sana sana kwenye strikers. Hii unaizungumziaje kama mashabiki?
Kiukweli upatikanaji wa mabao bado umekuwa adimu sana kwa upande wa timu yetu, lakini tunachoomba wachezaji na walimu wazidi kujifanya jitihada. Tuwe tunapata magoli kwa sababu nafasi tunatengeneza, watu wanaingia hadi kwenye 18, wanaingia hadi kwenye ndani ya box, wanaingia ndani ya sita, magoli yanakosa. Kwa hiyo wachezaji wawe makini, mwalimu kwa hilo aliangalia kiumakini kabisa, ajaribu kusawazisha makosa. Naamini Simba tutafanya vizuri kwenye ligi.
Jana imetangazwa kocha wenu aliyekuwa kocha wenu Didier Gomes hayupo tena kwenye benchi. Hii kwa mashabiki tungependa ufahamu labda mmeipokeaje baada ya kocha wenu kuondoka?
Kiukweli kocha ameondoka kwa sababu uongozi ndio alomuleta na viongozi ndio waliomfukuza au ndio wao waliomwachisha kazi. Kwa hiyo sisi washabiki kama washabiki tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu tumekaa nayo kwa vipindi kama kimoja hivi, kafanya vizuri, timu alifikisha hadi robo finali, tumechukua ubingwa, tumechukua FA Cup. Kwa hiyo mwalimu sisi kama sisi tunamtakia maisha mema huko endako, na muda wote kama tunapohitaji basi mwalimu asikate tamaa, asiwe kinyongo na sisi, arudi tena.
Bwana shukrani mzee, vipi?
Sawa, kwa kweli leo na furaha kubwa sana kutokana na kocha wetu amepanga timu kwanza vizuri na pia ametumia nafasi nzuri.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kocha wetu huyu mpya ambaye tunaanza naye. Nafikiri tunaanza vizuri na pia tutamaliza vizuri.
Kwa kikosi cha leo vile ambavyo kimeingia, inaonekana kuna maingizo mapya mengi sana kwa kikosi cha leo. Unahisi labda hii ni mbinu nyingine ambayo amekuja nao mwalimu huyu ambaye ameachiwa nafasi kama kocha mkuu?
Ni kweli kabisa, ameona mapungufu ya mechi za nyuma. Hii kikosi alichopanga ndicho kitatuletea manufaa kwa sababu ni vijana ambao wanajituma na wana ari ya ushindi. Ndio.
Mpinzani wenu ambaye sasa hivi anaonekana yuko vizuri kweli kweli, ni watu ambao wanazodoa sana jinsi ya timu yenu mnavyocheza. Sasa mnamwambiaje?
Tunaye mpinzani wetu Yanga, tunaomba ajipange. Hiki kikosi ni kikosi bora ambacho hakina ubabaishaji ndani yake. Kocha wetu mpya ameangalia mapungufu na ameyatumia mapungufu. Kwa sababu sasa hivi tuna imani tunafanya vizuri. Ajipange Yanga.
Uwezo wa Lali Bwalya?
Uwezo wa Rally Bwalya ni mkubwa sana, anaunganisha timu. Kwanza anatulia, anapanga mashambulizi, anarudi kudefense na pia anapanda kushambulia. Bigi njoo, njoo Bigi wangu, njoo nisaidie Bigi. Wewe ndio nakwambia.
Bwana Bigi vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Hamna noma.
Naona leo naona kicheko.
Mwanzo mwisho.
Lakini watu wanasema kwamba mnacheka kigoli lenyewe la papatu papatu.
Unajua kwanza mimi nataka niwaambie. Kwanza najua swali uliloniuliza nitaruka kwenye mada. Unajua Simba inakamiwa. Simba inakamiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wana Simba wote wa ndani ya Tanzania, wote wa ndani ya Dar es Salaam, tupambane. Watu kuna vikundi vimeandaliwa kutuaminisha kwamba Simba mbovu. Mimi hiyo kauli nasema kila siku, Simba sio mbovu. Na waomba washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tuwe na msimamo wetu na tuangalie, yani mtu uliokaa naye unamwangalia mara mbili mara tatu. Unajua kuna baadhi ya watu, narudia tena, wameandaliwa kwa ajili ya kutuaminisha Simba mbovu. Ndugu zangu, Simba sio mbovu. Tuna bonge la timu, ila muda utaongea. Ila jamani, ninachowaomba wenyekiti wa matawi yote Tanzania, tumeingia kwenye vita nzito sana. Na mimi nawaambia ndugu zangu, mimi kama Bigi nimeongea mara kwanza, nikaongea mara pili, sitaki niongee kwa sababu mimi sio mwongeaji. Ila kiukweli kuna kitu kimenisikitisha sana. Mara nyingi sipendi kuingilia uongozi, lakini kuna vitu vingine, samanini viongozi kama nitawakosea. Naombeni mjifikirie mara mbili mara tatu. Kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, mfikirieni. Samahani kama nitakuwa nimewakosea. BM3.
Bigi.
Haya, twenzetu mzee, tunaona Simba sasa hivi wanapata wakati mgumu sana kwenye kupata matokeo. Mpaka sasa hivi tumeona wamepata ushindi lakini kwa mkwaju wa penalti. Tumeona pia katika mchezo uliopita walipoteza, pia katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya TP Mazembe walipoteza. Simba inaonekana inapata wakati mgumu sana kwenye kupata matokeo sasa hivi. Wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje hili?
Kuna mechi ngapi tulizocheza mpaka tusipate matokeo? Labda kwa sababu Simba kwenye ligi unajua amecheza mechi tatu, tumetoa suluhu moja, tumeshinda mbili. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema anapata ugumu kupata matokeo. Tumetoa draw moja tukiwa ugenini na tumeweza kushinda mechi mbili. Kwa hiyo kwenye hilo mimi siwezi kulikubali kwenye hilo. Hii Simba unayoiona leo, labda wewe unaweza kuona leo labda kwa kuwa penati. Unajua leo tuna jiko jipya pale. Umeona? Mara ya kwanza tulikuwa na kocha mwingine. Kwa hiyo leo kocha mwingine. Kwa hiyo leo kocha ndo ana maamuzi yake mwenyewe aliyokabidhiwa mikoba. Kwa hiyo yule aliyokuwa yupo ameondoka. Kwa hiyo performance ya wachezaji ilikuwa nzuri, sema tumechelewa tu kupata goli, lakini timu imecheza vizuri. Kwa hiyo kusema hivyo mimi sikubaliani na hilo.
Wanasema Simba amekuwa kama bata ameng'olewa meno.
Hayo maneno wanaona, lakini Mwenyezi Mungu ana mipangilio yake aliyoipanga. Kwa sababu watu wanasema hivyo kwa kuwa hapa ile ni mipango. Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe. Mimi nakuhakikishieni Mwenyezi Mungu kapanga sie tukachukue shirikisho, na shirikisho tunachukua, hakuna wa kutuzuia. Kule katutoa tukachukue shirikisho. Unajua huwezi kuchukua kikubwa kabla ya kidogo hujakichukua. Hakuna mtu alochukua shirikisho kombe akaleta hapa. Sasa sisi tunaenda kuchukua shirikisho tunaleta hapa. Kwa hiyo hapo ndo watu watakaa wataona hii Simba kumbe haina masiala.
Nyinyi na Manara inaonekana kama mmoja anawamisi mwenzake, kila mtu anamtupia maneno kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, baada ya
Inakuwaje mashabiki?
Hatuwezi kumzungumzia mtu mwingine kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanaongea kama visheta. Nikisema visheta wanaeleweka, kwa sababu inafikia hatua mtu tukisheta unamuona anaongea, oh, yule yeni kibanga la Litombwa sawa na Enonga Baka. Enonga Baka. Enonga Baka mmemuona jitu la mtumba linapiga kazi, linaenda hewani, linapiga tackling, linafanya marking ya kutosha. Huwezi kumfananisha na Litombwa, haiwezekani.